Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Yes, wewe mpenzi mtazamaji wa BinaTV, hii ni exclusive nyingine ya mshikaji ambaye anafanya kazi, anaitwa William by the way, lakini ni mshikaji ambaye yuko karibu na mastaa sana, na kilichonishangaza kuwa anafanya kazi karibu na mbunge mstaafu wa Mbeya mjini anaitwa Sugu. Mambo vipi bro?
Fresh ni aje?
Mzima kabisa.
Ah, tunashukuru Mungu bana, niko fresh kabisa.
Nyama mwingi. Kwanza tuanzie hapo, labda kwa labda huenda sija kuintroduce vizuri, labda ambaye anataka kufahamu vizuri, jitambulishe.
Mimi naitwa Winsa Liam Genie Smart. Hayo yote majina yangu. Niko kwenye entertainment industry, nafanya, naigiza, natangaza, naimba, lakini pia nafanya corporate things. Kama kwa Mr hapa niko naye kama business manager.
Una manage.
Yes, yeah, lakini kwenye upande wa marketing na kubrand vitabu vyake, lakini pia na yeye mwenyewe personally katika brand yake.
Safi sana. Connection na mbunge ilipatikanaje?
Ah, it's way back. Unajua connection kama hizi of course da kuzipata mtu kama Sugu, unajua kuwa karibu yake na kupigia simu kila siku mnazungumza, you know it's not easy, lakini vinawezekana kama unapambana of course.
Inakuwa ni sio rahisi
Nikutana naye Mikocheni, nakumbuka Mikocheni ilikuwa kabla ya alikuwa ndo kwenye katika harakati za kuandika hichi kitabu ya kwa kama miaka kadhaa hivi nyuma. So nashukuru Mungu nikapata platform, akaniamini, akaona kwamba naweza kufanya kitu na kwa taaluma yangu inaruhusu, unajua nimefanya Bachelor of Commerce and Marketing, so akaona sawa, mbona tufanye kazi kwa, tukawa karibu, tukawa marafiki. Kwa mimi huyu ni kama yani ni kama rafiki, kama mdingi yani unajua yeah, so hivyo. Kwa nashukuru Mungu hiyo ndio ilitokea hivyo. Kwa tangu hapo tukaandika kitabu, tukarelease, tukafanya event pale Serena, tukamwalika Mama Samia akazindua kitabu. Kwa hiyo kwenye ile timu ya kamati ya ambao wali coordinate everything, tukaandika barua kwa Mheshimiwa Rais Ikulu akaja. It's not kitu kidogo. So nashukuru.
kabisa, najua ni kati ya watu ambao mheshimiwa anajivunia sana kuwa na kijana kama wewe. Hivyo nahisi vijana wengi wanafeli wapi kwenye kufikia malengo kama ulivyoyafikia?
Vijana wengi nafikiri labda hawajui nini ambacho nakitaka. Unajua tunashindwa kufanikiwa kwa sababu tungejua tunataka nini. Ni sawa sana wewe hapo, ni sawa sana dereva umpe gari umwekee mafuta alafu asijue anaenda wapi. Obvious hawezi fika na kutaka kwenda. Yeah. Kwa cha kwanza inabidi tujue where we want to go. Ukijua where you want to go itakuwa ya sasa pale ukishajua tu bana mimi nitakwenda pale, njia yake ni hii, basi unapita. Yeah.
Kina, kwa watu ambao hii sura nadhani sio ngeni ngeni, ni watu wanakufahamu fahamu. Au ukaribu wako pia wewe na Stamina ambaye ni msanii ulipatikanaje pia?
Stamina pia muda mrefu. Muda mrefu sana. Obvious ilikuwa nafikiri kwa 2019 hivi. Tukutana mjengoni Clouds, nilienda pale kwa harakati nyingine. Yeah, kwa nikakutana naye, kwa tukalink. By then naye alikuwa ananikumbuka, tunashakutana huko way back before, so tukawa karibu, basi mambo mengine yakaendelea. Yeah.
Yeah, siku wewe ndiye uliyem approach kufanya naye kazi ama yeye ndiye aliyekuapproach kufanya naye kazi?
Obvious ni hiyo, unajua kwenye hizi kazi unajua pia ni vibe eh. Kwa inategemea siku tukutana wote studio, basi tukapiga kitu fresh, maisha yakaenda.
Kabisa. Ulijisikiaje sasa? Ya, unajua baada ya kazi kutoka na ikawa kubwa yani.
Of course kujisikia fresh fresh, kazi kubwa of course Uber zinaita, simu zinapigwa na nini, of course tunashukuru.
Simu zikawa nyingi.
Ukiamka asubuhi unakutana na missed call 20, jambo la kumshukuru Mungu. Alhamdulillah.
Sio rahisi wakati jana tulikuwa mtu wa kawaida.
Alhamdulillah. Yeah, kabisa. Yeah.
Mpaka sasa hivi mahusiano yakoje?
Tuko fresh, tuko fresh. Hata juzi tulikuwa alikuja hapo siku tumepiga story. Yeah. Kwa we are good, we are family. Mimi niko cool na kila mtu.
Au sio?
Niko cool na hata Rich naye namna tumeanza kufanya naye kazi kama designer wake, yani cool kila mtu.
Bado pia ni mtu ambaye uko na Rich Mitindo pia
Yeah, Rich Mitindo mimi ni stylish designer wake.
wake. Nafanya kazi kama team.
Yeah, kama team, yani tunajua unajua mtu wa mitindo, yani leo juma ngapi, tuna analyze. Unajua kuna nguo kuvaa Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Jumaa mpaka Jumapili. Sio tunaamka asubuhi unavaa t-shirt tu, unaweza kutaka kumbe unavaa nguo ya Alhamisi unavaa Jumamosi. Unaona iko sawa. Kwa mimi niko na Rich kabisa kimaandishi na nini, namfanyia harakati kwenye masuala ya stylish. Namsaidia yeye.
Hivi combination ya Roma na Stamina Wewe wagu unaichukuliaje haswa akiwa anatoa track zao kwa pamoja?
Hamna mtu ambaye hakubali kama Roma na Stamina wana kila mtu anakuwa inspired, unajua. So kila mtu anakubali.
Kabisa. Ni ngoma ipi ambayo ulifanya ukasema, "Ah, hiyo hawa jamaa"? Yaani wewe mwenyewe tu ukasema, "Yeah, hiyo ameniacha."
Tuchati sijui, of course, yeah, mimi ile ndo naikubali sana.
Kwa bonge.
Naikubali sana, yeah. And concepts ambazo zipo na ambazo unajua mziki ni idea.
Kabisa.
Unajua, ukitaka mziki wako uende mbali, first kwanza tengeneza idea kali. Ukishatengeneza idea kali, too easy to make the song kabisa, lakini online angalia andika hichi kitabu kitakuja, kitakufikia kokote duniani kwa 20,000. Nakushukuru sana. Thank you so much.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.